Katika vitu ambavyo ni awaiq nitakitaja kwa umakhususi hasa, kwa sababu ni katika janga la wakati huu, pamoja kwamba maana yake ni pana. Mimi nilizungumza masala ya tafarrugh, tafrighu alqalbi lililmi, sio mtu kuipa nafasi ilmu akawa moyo wake uko faragha na ilmu. Sasa maana yake ni pana, kuna vitu vingi vinakutoa katika faragha, lakini nataka nizungumze kitu maalum kabisa katika vitu ambavyo vinawachangia hasa watu katika zama hizi kuondokewa na baraka ya ilmu, nao ni wasailu tawasul alijtimai, hizi social media, mitandao ya kijamii. Ni mtihani mzito sana, balaa. Wewe unataka kujua sasa hivi utakumfanya mtu awe mwendawazimu kama ni mtoto, mpe smartphone sasa hivi. Bwana, nimekununulia iPhone hii 13 Pro Max hii hapa, bando hili, kila kitu hapa, download WhatsApp, sijui nini si nini, TikTok nini. Huna mtu tena, ushamuua uwe ushammaliza, umemuua. Mtu akasema mimi sina simu, sina smartphone, mimi aungulie. Unataka nini wewe? Kitu cha kwanza nataka smartphone. Mtihani wake uweza, mtihani unawashinda watu wenye akili, akili timamu. Sasa katika vitu vyenye kuwaumiza watu na katika awaiq za ilmu, kimoja ni hiki tena kwa sasa ni kwa kiasi kikubwa sana. Wasailu tawasul alijtimai ni kitu kinachounguza wakati kwa kasi. Wakina mama kwa majumbani, kina baba, kina nani, ile himma ya ilmu inapotea, mtu anashughulika na mitandao tu, anaperuzi kwa kidole tu hivi, afanya hivi, kitoka hapa kiminya hapa, katoka hapa kaingia hapa. Sikwambii sasa wale wengine wakajirekodi kabisa, na afanya hivi afanya vile, akipika kajirekodi, kafanya vile kajirekodi, akifua ajirekodi, kila kitu, mtoto akazaliwa arekodiwa, akitambaje, kila kitu, maisha yake ni kurekodi, tunakutuma kwenye mitandao, tuma kwenye mtandao, anafichua kila kitu mpaka vilivyo chini ya uvungu. Sio kwa jambo rahisi, wale ni mubtalaun, Allah amewapa mtihani tayari, maisha yale hawawezi kuyaacha kirahisi, labda wafanywe ruqya. Tayari ukimpokonya simu siku mbili ataumwa, hawezi, ataishi vipi sasa? Huku hata hakuna network, chaji maisha sasa, nitafanyaje? Yani yaumwa. Kuna watu kwa namna hiyo, Sheikh, wakati wao wote wanaomaliza katika wasailu tawasul alijtimai, social media, mitandao ya kijamii, kupitia simu zao, kupitia matablet yao, kupitia kitu gani, kupitia hiki. Sasa wewe ukitaka kuwa talibu ilmi kweli hasa, achana na mambo hayo, achana na mambo hayo. Mimi nakusudia wale walioamua kupata faragha ya ilmu. Tujalie kwamba wewe kwa siku Twitter inachukua masaa mawili katika maisha yako. Piga mahesabu, kama ni masaa mawili ukikaa unaweza kusoma juzu ngapi? Mimi niwe kupiga mahesabu, masaa mawili unaweza kusoma zaidi ya juzu 5. Soma tu katika Qur'an. Simenielewa? Masaa mawili unaweza kusoma, tena unaweza kusoma zaidi. Kama ikiwa juzu moja unaweza kusoma kwa dakika 20 mpaka 24, wakati mwingine inatokea. Napiga mahesabu, kuna sehemu nyingine naandika juzu hii nimesoma kadha kadha, hasa mwezi wa Ramadhani, dakika 24, dakika 22, dakika 20 hivi. Sasa mpige mahesabu, dakika 20 20 20, si saa moja hiyo? Juzu ngapi hizo? 3. 20 20, juzu 6. Sasa fanya kwa utaratibu, zisiwe 6, 5. Hebu niambie, ni faida ngapi umezikosa ndani ya masaa mawili kwa sababu ya Twitter? Na wewe una jambo lako la msingi kabisa la maana limekushughulisha, nalo ni nini? Ni ilmu. Wewe unataka kuwa mwanachuoni bwana. Sasa mbona wakati wako unakwenda bure? Unauua wakati wako kwa jambo hili.
Tunajua kwamba kwa maisha ya sasa yalivyo, kuna watu hawawezi kuendesha shughuli zao za msingi isipokuwa kupitia mitandao hii ya kijamii. Sisi hatusemi hao, labda mtu afanya biashara, mtu anafanya jambo kadha, anafanya jambo kadha, kwa hiyo anaweza kutumia jambo hili kwa ajili ya kutangaza biashara, kwa ajili ya kufanya. Mimi sizungumzii watu hao, si umeelewa? Sizungumzii watu hao, mimi nazungumzia wewe talibul ilmi uliamua. Huyu anachanganya baina mambo mawili kwa wakati mmoja, huyu ana mambo yake, safari yake ni ndefu sana kuliko yako wewe. Yani yule mtu aliyevuka vile viwango vya umri akawa sasa hawezi tena faragha ya ilmu ila aichanganye ilmu na mambo mengine, na hali ya kuwa jua la magharibi limemkuta yuko mahali fulani, huyu ana jambo jingine. Yani kuna watu marhala yake yeye ya kielimu kama ikilinganishwa hiyo elimu kisawa sawa, yeye bado yuko ibtidaia, lakini ana masuhulia. Magharibi hiyo yakaribia, sawa. Maana ushakuwa sayyidi wewe, una mke, una watoto, una kadha, sayyidi wewe. Sasa jambo la ilmu kwa mtu wa aina hii atakiwa atazamwe kwa mtazamo mwingine. Mimi nazungumza wale ambao bado hawajaingia katika njia hizo. Yaani mtu hana kazi yote, si kwamba akishika kwenye mitandao ya kijamii atapata pesa, apate sumni, pesa zake ndo zinakwenda shekhe, aingize hata sumni. Mnanielewa? Wale wenye mipango ya mambo yao kwenye kupitia mitandao ya kijamii, ataka kununua hiki, auza huku, anunua kile, apeleka huku, atoa maagizo, aendesha ofisi, aendesha kadha. Mimi sizungumzii watu hao. Wale wanaweza kuitumia mitandao ya kijamii kwa kadiri ya ile hali na haja, sawa, kwa kadiri ya mahitajio yao, na wao wana nasaha maalum kuhusu swala la elimu. Sasa wajipange vipi? Mimi nazungumza na watu ambao wao wameamua kukaa faragha kwa ajili ya ilmu. Jambo lao wao ni ilmu na wana mpango, na lazima uwe na mpango wa kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya mwaka, baada ya miaka miwili, ujitathmini kwamba wewe mpango wako. Lakini pia baadhi ya wanawazuoni au baadhi ya wataalamu wameweka mpango kabambe wa miaka 10 wa ilmu, kwamba ndani ya miaka 10 hii mimi nataka kuwa mwanawazuoni, nataka nitoke kwenye levu moja kwenda kwenye levu nyingine. Madariju talab wameweka na vitabu vimeandikwa katika mambo haya. Ukitaka hivyo fanya hivi, fanya hivi. Yani hilo jambo si sahali hivyo. Tunaona kwamba basi itabidi mimi nitoke hapa nikakae huko kwenye kilele cha mlima peke yangu, lakini haiwezekani sasa. Kwa hiyo nazungumza na watu ambao wanataka, mtu ashasema mimi nataka kuwa alim, nataka kupata faida katika elimu, nitoke katika hali nilionayo nivuke niwe katika kiwango kadhaa. Basi ujue kwamba wasailu at-tawasul al-ijtimai ni moja katika sababu au moja katika awaiq za kukuzuia wewe kwenda katika njia ya sawa sawa.